Shika, shikarabo, shikarabo, shika, shikarabo, shikarabo, shika, shikarabo, shikarabo, shika.
Ejo Mr. Pastor, nimekuja kwa chachi, nataka kuokoka, nimechoka kuteseka. Jana usiku kucha nilikuwa napombeka, nilikuwa na veveka, nilikuwa na ng'oka.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Kiswahili TV? Hii ni exclusive ambayo nipo na mdudu Pastor Goralian kama unavyoona kwenye picha bana. Siku ya leo ni siku ambayo alikuwa anamvisha pete mwanamke ambaye siku sio nyingi atamuoa na kuwa mke wake wa maisha kabisa. Mdudu leo ameoa bana. Sasa tukio zima lilifanyika Sanawari ya Juu, na tukio hili wamehudhuria watu mbalimbali wakiwemo wazee, vijana, lakini pia wadudu wenzake nao wametisha kuona mdudu mwenzao pia anaachana na ukapela na kuanza maisha mapya. Tupo naye akitueleza kuwa tukio liliendaje, lakini pia watu wengi wamezoea wadudu ni watu fulani poa poa sana, lakini leo wadudu bana design fulani kama bana, siongee sana. Mdudu, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu bwana. Ndo kama hivyo unavyoona hapa hivi, niko na mke wangu mtarajiwa. Sina budi ya kumshukuru Mungu. Kama ulivyosema kwamba wasifikirie kwamba mdudu labda ni mtu ambaye hawezi kuoa. Ni tunaweza tukaoa, na wadudu wenzangu, naomba baada ya hili tuseme insha Allahu azza wa jalla, Allah akijalia, basi baada ya hili kumvisha pete, basi itakachofuata ni ndoa.
Mdudu, kwanza tukupe hongera kwa tukio zima. Unajua vijana wachache sana wameweza kufikia ndoto kama hii. Vijana wengi wanaishi na wanawake lakini kiolela. Tungependa kufahamu, kwa mara ya kwanza kabisa unakutana na mke wako unamwambia bana, nimekupenda, natamani tuishi pamoja, ilikuwa kuwaje mpaka akakubali na leo umefikia moja kati ya ndoto ya vijana wengi?
Iko tu hivyo kwamba unajua kila mmoja, kila ndege hutua mti aupendao, umeona? Sasa hii pisi yangu hapa kama unavyoiona, hii ndio pisi ya Pastor Gorali. Nimeielewa nikaihabarisha bana, nayo ikanielewa ikanihabarisha. Kwa hiyo nikaona na mimi nisiishie hapo, kwa sababu wako wengi sana ambao wanapenda kuchezea watoto wa watu, ila wadudu huwa hawachezei watoto wa watu. Wadudu wakipenda wamependa, yani wanapendaga jumla na reja reja.
Sasa watu wengi wanajua wadudu ni watu fulani oya oya poa poa sana. Una ujumbe gani kwa wale wote ambao wanawachukulia wadudu ni watu fulani ambao watu wa kawaida oya oya sana?
Inatakiwa tu wajue hilo kwamba wadudu sio hivyo wanavyowafikiria, ila wadudu ni watu fulani ambao wako level fulani ambazo ni level zingine. Maana mtu mpaka unaamua, hamna mtu anayekushauri wala kushawishiwa, yani kwamba unaamua kwamba ubavu wangu ndo huu basi, yani ni kwamba wewe utakuwa umepiga hatua, yani iko hivyo.
Tunajua kuwa wadudu familia yenu ni kubwa sana, namaanisha kuwa mpo wengi, ni watu zaidi ya 5 mpaka 10. Sasa wewe ni mdudu wa kwanza kabisa leo unatuonyesha tukio la kuonyesha kuwa siku sio nyingi unajipatia mke kwa njia ambayo ni halali kabisa. Una ujumbe gani kwa wadudu wenzako, pengine siku moja nao wafuate nyayo zako za kufanya jambo zuri kama hili?
Mimi kama Pastor Goralian, mimi kama dadi wa wadudu, kwa sababu dadi amefanya hivi, nadhani hata makidi kankidi na watafata nyendo. Lazima wafate nyendo, wafanye vitu ambavyo ni vya halali. Mmeshaelewa bwana, maana unajua hii kukwarua kwarua tu kuweka ndichi na ni mbaya. Yani inaweza ikaja kukukuta mtoto watu mara hivi mara hivi, alafu ikawa ni hatari.
Okay, mdudu, tusikuchoshe sana tukiwa tunamaliza. Ndoa itakuwa ni lini? Lakini pia wadudu bana, tutarajie pia Pastor Goralian Shemeji yetu hapa, mtatuletea watoto kama wangapi hivi?
Yani namuomba Mungu aliletee dabo dabo mapacha ya kushantolele, yani haina mwisho. Maana tukisema kwamba yani Mungu atakaonipa au makidi matwinsi wa kushantolele, achana na huyu liwalo na liwe, watakuja maliwalo na liwe wengi shazi. Umeshaelewa eh? Yani hao mapacha huyu liwalo na liwe, wanakuja liwalo na liwe, liwalo na liwe wa kushanto.
Sijamuona mtoto wako yule halali kabisa, yule unambebaga mgongoni, muda mwingine unambeba ndani ya briefcase. Anaitwa Lukunya. Lukunya, umemwacha wapi leo aje kushuhudia baba yake akimvisha mama yake mtarajio pete?
Ni kwamba mudugu ekelu kunyaba na ni wivu. Ana wivu uchali, ikabidi akache. Yani uchali anaye wivu mbacha kabisa. Kwa sababu mamake si alinitelekezaga. Sasa nikamwambia nitakukwarulia mamako mdogo. Hivyo sasa akaona tu hapa hivi, hii style ni style mbaya, kwa hiyo ikabidi tu anikache, ila kwa sababu ni kidi kankidi hata timba tu. Na huyu ndo mamake mdogo. Ana miundombinu mingine. Na iko tu hivyo kwamba tunaomba Mungu na Mungu atuwezeshe pia. Allah akijalia, Allahu tabaraka wa taala akijalia, ndoa itakuwa ni tarehe 31 mwezi wa 8, Mungu akipenda, insha Allahu azza wa jalla, Allah ajalie, na wote wanakaribishwa, wote wakaribie ili tuwe tufanye jambo la kheri kwa pamoja inshallah.
Minajua unapenda gara, ninajua ajali ni mbaya, na najua unapenda ugomvi, najua vita ni mbaya. Unachanja, unavuta gharani, unaiba vya watu mtaani, mwanafunzi uko naye njiani, jua jela ni mbaya. Wewe ni wewe na mimi ni mimi, wewe ni wewe na huwezi kuwa mimi. Ololo kwetu mbaya, matejo yani mbaya, okokola kote mbaya, sana wari mambo mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya tu, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya, mbaya ni mbaya tu, mbaya ni mbaya.
Mbaya ni mbaya lo. Kabidhishani mzigo kwa jamaa, kabidhishani mzigo kwa jamaa.
Ukisikia mbaya ujue ni kabadi, hainaga uchawi, picha zangu kwa bajaji, sinaga uoga, sihitaji bodyguard, huwezi mpiga zongo, nimeogea magadi. Ni mbaya mbaya machizi wa ololo, ni mbaya mbaya machizi wa bongonyo, ni mbaya mbaya mpaka matejo, sana wariseke kijegi ngalelo, ni mbaya mbaya kama
Oya, ora, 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 studio tulia.
Piga moshka tumekutana na.
Studio nikazie basi mjomba. Hawa ni wadudu, mziki hawauchoki, hawa wanakeshaga. Mbaya ni mbaya. Oya, meneja Doni, naomba nikupe maiki, najua mmekabidhisha mzigo uweze kusema neno la busara. Yaani huyu hata mkicheka anacheza. Umeona? Acheni kucheka sasa. Yaani mkicheka anazidi kucheza.